Ketini tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumekuja kuomba na tumekuja hapa kwa ajili ya Mungu peke yake. Kuna neema ya kipekee katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba kunalo jambo jipya ambalo wewe mwenyewe huwezi kuelewa, lakini katika ulimwengu wa roho kwamba kuna jambo jipya. Wakati nilikuwa naingia katika mlango ule, nasikia kunena kwamba kuna jambo jipya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kunalo jambo jipya kila wakati tunapoingia mahali hapa, Mungu nena. Na Mungu si mwongo hata aongee uongo. Mungu anafanya jambo. Aliponena mimi nimelipokea. Namwambia Bwana, hata mimi natarajia jambo jipya, maanake bado sijafika. Haleluya! Hatujafika wapendwa, twatamani Mungu aendelee kutenda jambo jipya kila wakati na kila dakika. Atende jambo jipya maishani mwangu, atende jambo jipya maishani mwako, maishani ya kila kitu ambacho unakichukua katika mikono yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapokaa ukipeleleza na ukijiita mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajiita mkutano. Amen. Leo tujiite mkutano. Hivi ninapokaa katika dunia hii, amen, niko sawa na Mungu, natembea katika utukufu wa Bwana. Natembeaje leo hii? Bwana akisema ninakuita, nitaenda vipi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tujiite mkutano wapendwa, na tumruhusu Roho wa Bwana awe pamoja nasi. Haleluya! Ni kweli Bwana anatutetea, Bwana anafanya mambo makubwa licha ya vita vikali. Haleluya! Licha ya vita vikali bado tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kila jambo, Bwana Yesu kazi. Nilikuwa nasema asante dada J. Ni kweli Bwana anainua wahudumu, wahudumu watakaosimama katika pendo, wahudumu watakaombeba Yesu. Haleluya! Wahudumu walio tayari kutetea huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukijua kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yako, kitu kikubwa, siambie mwenzako niko na kitu kikubwa. Sasa hicho kitu kikubwa kionekane. Haleluya! Ikifika saa 8 hapa watu wako chini. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio inatakiwa. Waombaji, intercessors, wana intercede. Saa 7 watu wana intercede hapa. Hiyo ndio Mungu anataka. Tusio waombezi wa kawaida. Haleluya. Saa 7 watu wana intercede nje, wanaenda wako wapi? Hao ndio Roho wa Bwana anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Omba moyoni mwangu yaanze. Saa 7 watu wana intercede, wa ndani na wa nje. Ikifika saa 8 kila mtu yuko hapa. Haleluya. Nataka nikwambie hakuna kiongozi tena atakuwa maombi hapa. Kila mmoja Roho wa Bwana ana take over. Haleluya. Holy Spirit will take over. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa leo ni mwisho kusimama madhabahuni siku ya maombi. Utaniuliza swali. Hivyo ndivyo ilivyo. Acha Roho Mtakatifu atake over sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakupona watapona, wakuinuliwa watainuliwa, wakujazwa tena watajazwa tena. Haleluya. Wakuongea na ndimi zitatiririka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo, because we're going another level. So hii another level tusi Usiseme kwa midomo, acha Bwana atende kazi, kwa sababu kuna mambo makubwa Bwana anazungumza juu ya hii nyumba. Bwana Yesu kazi. Sijui ninaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanifundisha neno la ajabu. Kama utakuwa hapa Sunday nitaongea na wewe. Neno la ajabu limenishangaza na naendelea kujitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kuomba. Amen. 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 Kataa maombi ya step. Nikifika hapa ninanyamaza. Nasikia wengine wakiomba. Nikifika hapa ninanyamaza. Nikifika hapa nafungua macho. Niangalie kina nani wanaongea. Hiyo haitaonekana tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatenda kazi kubwa. Na we ambao unakuja hapa, jua nyumba yako inapona. Wewe unayekanyaga hapa, jua kazi ya mikono yako itapona. Na kutia moyo kwamba kuja kwako hapa. Amen. Simama kwa miguu yako.